Nimefarijika sana leo kukuta Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unapika. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam Mariam, hali yako?
Nzuri, na hasa kabisa nimefurahi kwa sababu ni kinara wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika.
Ya kupikia. Ndiyo, asante.
Hongera sana. Unatupikia nini?
Chukuchuku
Chukuchuku, yani kuna chukuchuku kitu gani na kitu gani?
na samaki hapa jodari, lakini namchanganya na karoti nimezitanguliza kwa sababu ngumu kidogo, pilipili mboga, kitunguu maji kidogo kwa ajili ya kuleta testi, na unajua kitunguu maji kina nguvu mwilini, lakini tusiweke kingi, kitakirihisha.
Ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo tuache kwanza hivi vichemke kidogo, kwa sababu ni chukuchuku, haitaki maji mengi. Kwa hiyo vichemke kidogo, lakini samaki nilimuunga kabla na tangawizi na namweka kitunguu thomu kidogo, pesa ya kitunguu thomu ili kuleta kukata shombo la samaki kidogo tu.
Ehe. Hongera sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa kinara kwanza.
Lakini pia kama unavyojua wabibi zetu walikuwa wanapika na bizari, na bizari unajua kazi yake.
Bizari. Kabisa.
Ehe. Bizari kazi yake hii tunaambiwa ina
Inasaidia kuondoa gesi
lakini pia mambo ya gesi, mambo ya kufanya mauvimbe mauvimbe huko kwenye kuondosha makansa, lakini na yenyewe haitakiwi kuwa nyingi mpaka ikaharibu rangi ya kucha.
kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tukichemsha kidogo, si unajua bamia ni laini sana.
Sasa
Kwa utakuja kuweka bamia, tumalizie na nyanya na pilipili kidogo ili kuchapuza.
Sawa Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Mariam kama ulivyoweza kuniita.
Ndiyo.
Nimetoka Bongo FM. Bongo FM ni chombo kinachomilikiwa na shirika la utangazaji Tanzania, TBC, na vile vile Bongo FM inaendesha kampeni inayoitwa Pika Kijanja.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na Pika Kijanja hii tunatoa elimu kwa Watanzania wote waweze kuhamasika kwa kutumia nishati safi ya kupikia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nilivyofika hapa na nikakuona unapika na vile vile ukiwa ni kinara, hii ni moja kabisa kwamba ya kusema asante kwa kuweza kutuongoza kwamba je, unatumia nishati safi hii ni gesi peke yake ama na umeme?
Ndiyo. Sisi tunatumia zote, gesi na umeme, lakini wanasema gesi rahisi kidogo kuliko umeme. Kwa hiyo upande huu natumia umeme, lakini pia natumia gesi.
Gesi. Okay. Na ukiwa mbeba maono ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, una historia yoyote kwenye makuzi yako kuhusiana na athari ya matumizi ya nishati chafu ya kupikia?
Ndiyo. Ndiyo Mariam, ndiyo. Nadhani wote ni wazaliwa wa vijijini na tunajua bibi zetu, wazazi wetu walivyotukuza kwenye matumizi ya kuni kwenye kupika, lakini tunaweza wakati ule tusione athari zilizopo, lakini baada ya miaka mingi, na unajua bibi zetu wanapikia kuni na kuni zile wanakata kila mti na kila mti una moshi wake na gesi zake zinazotolewa.
Ni kweli. Ni kweli. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo alikuwa analeta matatizo macho. Unaweza ukamkuta mama analia jikoni kabisa, anafuta macho, kumbe ni kuni na ule moshi unamdhuru macho.
Na hasa hata pia tukiangalia hata Shinyanga kule waliweza kuuliwa vikongwe wengi kuambiwa kwamba wao wana matendo mabaya kwa sababu wana macho mekundu.
Ndiyo, ndiyo.
Hili pia naomba nikupe hongera.
Na kwa kule Shinyanga wengine pia walikuwa wanachukua samadi ya ng'ombe wanakausha kisha wanapikia, ile nayo inatoa moshi ambao unaumiza macho.
Ni kweli.
Kwa hiyo unajua matumizi ya kuni mbali ya athari inayotokea kule jikoni, lakini athari nyingine ni kule kwenda wanawake kutafuta kuni wanapokwenda kwenye msitu kule, nyoka wa kwao, matatizo mengine ya kwao, wakikutana na watu wasio maadili wanaume wanawasumbua.
Kabisa unachokisema. Kabisa unachokisema. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini inapoteza muda pia. Sasa nikuambie Mariam kwamba upishi wa nishati chafu una madhara makubwa sana, unaua watu wengi sana.
Tunakisia kwamba duniani si chini ya watu bilioni 2.4 wako kwenye nishati chafu, na karibu amount hiyo hiyo, kiwango hicho hicho wanakufa kwa wingi.
Chafu, ni kweli.
Lakini tunaambiwa kwamba kila siku watu kama 360 na wanakufa duniani kote kutokana na maradhi ya hewa.
Okay. Duniani kote ya hewa
Kutokana na sigara, upishi, gesi chafu, kuchoma mioto kule msituni, yale mahewa yale.
kwa kutumia kabisa
Kwa hiyo hayo yote yanaleta athari, na mwathirika mkubwa mwanamke, ndio anakaa sana jikoni.
ni mwanamke, ni kweli. Ni kweli, lakini
Wanaume wanakaa jikoni, lakini umeme, gesi.
gesi sana. Na hiki unachokisema, sisi Bongo FM tuna kampeni hiyo ya Pika Kijanja ambayo sasa hivi tunakwenda kuipeleka mtaani.
Ndiyo.
Ukimuuliza mwanaume anakwambia mimi natumia gesi.
Ndiyo.
Ukimuuliza mwanamke anakwambia mimi natumia mkaa. Ukiuliza, tukienda kwa watu maarufu wengine wanakuta nao kweli wanatumia gesi. Hili ndio maana nikasema kwamba naomba tukupongeze, na sisi ni wamojawapo katika kukuunga mkono katika kupeleka kampeni hii ya kutumia nishati safi ya kupikia.
Nashukuru. Ndiyo.
Imechemka.
Vinachemka vizuri.
Tunaweza
Najitayarisha sasa kuweka nyanya kidogo.
yes. Tunaweza tukaonja na chumvi pia.
Unataka kuonja Mariam?
Nataka kuonja, ngoja.
Tuonje.
Nilijua mheshimiwa utakuwa umesahau kupika.
Ngoja nionje mwenyewe niloweka kwanza.
Haya.
Bado sijaweka ndimu, subiri.
Haya.
Ngoja kwanza tuweke viungo vyetu vingine hivi.
Haya, weka viungo na mimi ngoja niweke kijiko. Mimi nataka uniwekee hapa mkononi nionje.
Tuweke viungo vyetu vingine hivi vile vilaini laini vinaoingia mwisho, alafu tuunge chukuchuku yetu.
Huu ni mchuzi chukuchuku unaopikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia nishati safi ya kupikia, ikiwa yeye ni kinara wa kuongoza matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika. Na leo hii nimemtembelea hapa, na huu ni mfano ambao tunapaswa Watanzania kuiga kuelekea mwaka 2034, 80% ya Watanzania tunapaswa kubadilika, kwa sababu mabadiliko yanakuja na sisi wenyewe na juhudi zetu sisi wenyewe.
Mariam, ndio maana serikali tunajitahidi sana kupeleka umeme vijijini, kuwafanya hawa wenye biashara ya gesi sasa waende vijijini.
Kweli kabisa kabisa.
Haya, sasa ngojea tu.
Nakumbuka nilikutana na mtu wa REA akaniambia wamebakisha asilimia kidogo sana ya umeme kufika mpaka 2024 mwezi wa 12 watakuwa wamefika sehemu ambayo pakubwa zaidi.
Ndiyo. Sana tu.
Lakini mheshimiwa, wakati tunasubiri hapa ili niweze kuonja, mojawapo ya changamoto ambazo tuko nazo ni kutokubadilika, yani kwa tamaduni na mazoea.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa yapi ambayo tunaweza tukayapeleka kwa wananchi ili waweze kubadilika, waanze kutumia nishati safi ya kupikia?
Nadhani ni elimu, wajue kwamba kuni wanayoikata wanatoa kwenye msitu wa asili ambao msitu ule umeota kwa miaka mingi sana. Sasa wao wanakata kwa mara moja, lakini kurudisha tena ule mti inachukua muda. Lakini pia kwa wale wanaotumia mkaa, mkaa ni gharama kubwa kuliko gesi.
Ni kweli. Na unaposema mkaa ni gharama kubwa, Mheshimiwa Rais, mimi naomba nizungumze. Nilikwenda sehemu moja inaitwa Tabata. Ndio maana nikakwambia kwamba Bongo FM iko chini ya shirika la utangazaji Tanzania TBC. Tulikwenda tukamkuta mama lishe pale, tukamkuta ana jiko la gesi, ana jiko la mkaa.
Ndiyo.
Tukamuuliza kwamba gesi unanunua kwa kiasi gani, akajibu, na unatumia kwa kiasi gani, akajibu. Akasema gesi natumia kwa takriban wiki 3, lakini mkaa anatumia wiki moja, wiki mbili, gunia shilingi 90,000. Sasa tulipompa ile elimu, nikakaa kama siku mbili tatu.
Naomba nikutume Mariam, naomba maji kidogo.
Asante. Tukakaa kama siku mbili tatu, Mheshimiwa Rais kamkuta atumii tena mkaa.
Basi.
Atumii kabisa, anatumia gesi.
Anatumia gesi sasa.
Basi kwamba tukaona kwamba hii ni moja ya nafasi. Kwa hiyo
Kwa hiyo moja ni elimu. Wenye vyombo vya habari mtusaidie kutoa elimu sasa kwa Wanawake kwa wapishi wajue kwamba kutumia aina nyingine za nishati ni ghali zaidi kuliko kutumia gesi na umeme.
sawa kabisa. Kabisa.
Na vile vile labda kwa upande wa pili, serikali sisi sasa kuhakikisha umeme unafika vijijini na kuhakikisha wenye biashara ya gesi wanafika vijijini. Hatua tulizochukua karibuni hapa, wenye biashara za gesi wametusaidia, wametuunga mkono kupeleka majiko kupitia wawakilishi wa wananchi, wabunge na wajumbe wa baraza la wawakilishi. Mengi sana yamekwenda vijijini. Sasa kwa sababu majiko yako na wale wanawake kule wakionja raha ya kupikia gesi, gesi kisha kwenye jiko atataka kubadilisha.
Ni kweli.
Sasa wenye biashara sasa tumewatengenezea soko, waende huko wapeleke mitungi huko vijijini, ili wananchi wakimalizikiwa wanapo pa kubadilisha.
Sawa sawa.
Lakini wasipokwenda, ina maana mtu akimalizikiwa na gesi hana pa kubadilisha.
Ni kweli.
Ehe.
Na pishi limeshaiva la mchuzi chukuchuku, kuna samaki jodari, lakini kuna mabamia chukuchuku na vile vile ameweka na pilipili na mchuzi ni mtamu. Tunasubiri na matembele, tunakula na ugali.
Haya.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Chukuchuku yangu inakaribia kukauka sasa. Ngoja tuepue, halafu tuweke sufuria tujalishe.
Unaipua. Sawa. Ugali. Au mimi nije nikuipulie?
Hapana Mariam, hiyo tu, hiyo tunafanya.
Ipo sawa.
Ehe. Sasa kwenye kupakua Mariam, nabidi uhakikishe samaki hakatiki, havunjiki vunjiki.
Mbuzi. Avunjiki, na ni kweli na
Kwa hiyo unamtoa kwanza mzima mzima. Ehe. Halafu unamfinika na vitu vingine juu. Sasa hapa nitapakua kile tunachokwenda kula mimi na wewe, wengine watakuja kujipakulia wenyewe.
Sawa kabisa. Wenyewe.
Haya, nadhani
Ni faraja kubwa, kapika mchuzi, kapika ugali. Na hapa sasa naenda kula na mama. Naenda kula na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utafanya huko kina mama wengi, Mheshimiwa Rais na wenyewe waingie jikoni kuanzia sasa kupika, maana wanawake wengi tumekuwa wavivu, ukiuliza tutasema kazi.
Sasa Sasa Mariam, wewe ndio mgeni wangu, anza kujisevia sasa, jihudumie sahani.
Aha.
Sahani hii hapa, lete vijiko. Hiyo takati ya ugali viwili eh? Haya, weka weka hapa kimoja, hapa kimoja.
Sawa.
Asante. Haya Mariam, endelea, karibu. Naomba sahani.
Leo ninakula ugali uliopikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Oh.
Samia Suluhu Hassan. Ugali ni huu.
Mkurugenzi mkuu, karibu. Karibu sana. Tulikuwa jikoni na Mariam, tumemaliza kupika, sasa tunakula. Karibu. Karibu sana.
Ehe.
Karibu.
Karibu Dr. Ayubu Rioba. Ehe. Jamani, leo bado naendelea kuambia nakula ugali uliopikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia nishati safi ya kupikia.
Au muhudumiwe na ni dona.
Na huu ugali ni dona.
Ni dona. Yeah.
Alafu Mheshimiwa Rais, sijui ulijuaje, mimi pia napenda ugali sana.
Nikatie kidogo Mariam, kidogo sana.
Nikukatie kidogo eh? Haya.
Hicho kidogo Mariam. Haya bwana, leo umeshaniharibia diet.
Diet yako. Yale matembele aliyoyaonyesha ndo haya hapa ambayo yamepikwa.
Ni mchemsho mchemsho, tunakimbia mafuta.
Ehe, mchemsho mchemsho.
Tunakimbia mafuta.
Mafuta. Na ni kweli wakati mwingine mafuta si mazuri.
Kidogo sana.
Ehe.
Rioba na anakula pilipili.
Anakula pilipili.
Mwekee samaki wake wote na pilipili yake.
Haya.
Sasa nitakuangalia Mariam, samaki usimkate.
Samaki nimemkata Mheshimiwa Rais.
Ah, umefeli.
Nimefeli kwenye kupakua, kwenye kuweka.